Sasa kuambia maandamano Uvira mzima, Baraka, Kalemie kwa sababu ya kumtoa Gasita mjini Uvira. Usikose kusubscribe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Jinsi unavyoona watu wako wengi mjini Uvira, wengine washatangulia ili kumtoa General Gasita mjini Uvira, na usikose kusubscribe hapo hapo. Mimi mtangazaji wako ya Jux, kaa hapo hapo upate mambo mazuri na gisi vitu vitavyoenda. Asante sana.
Aende, aliuaga watu Makobola, aliua watu Kakungwe, alipanda Bukavu bila kupigana. Hapa Uvira hatafika. Nikamata solution ya kumpinga kwa sababu alipanda Bukavu bila kupigana. Yeye Olivier Gasita aende kwabo. Nikatala kutoka, tutaendelea kuandamana mpaka siku yetu tarudiaka. Mardi na leo lundi, kesho tutaeneza semaine juu ya Gasita. Kama wajeshi wanamzuia, tutaforce mpaka taenda. Basoda biko hapa juu yetu. Habayui Gasita ni nani? Na basoda bamoya biko pour Gasita na bengine biko contre. Sie population ya Uvira, population ya Fizi na Mwenga, tunakatala Alexis Olivier Gasita. Na chef d'état major asiongeze tena kuleta Gasita. Tulikatala Gasita kwa sababu hakupigana Bukavu, aliordonner M23 ingie. Olivier Gasita bashefu wake walifungwa, Général Kosazo alifungwa, Général Yavi alifungwa. Koma yeye asifungwe? Pourquoi Masunzu asifungwe? Général Masunzu alipanda Bukavu na Goma, kunommer Masunzu, Goma kaanguka, Bukavu kaanguka. Hapa kwetu Uvira sisi wazalendo.
Bunagana hapa ni Uvira. Wazalendo wanakula nyama za mubichi, macarnivores ndo sie. Kama hii anachuma yeye ashapigana mavita, apige rashe inisambule. Ye.
Mnataka solution gani juu ya
Sasa risasi ya kwanza kinishindwa, ya pili mimi namupika. Siogopi kitu.
Okay, vipi hali yako ndugu?
Bon, tunashukuru Mungu tuko salama.
Okay, kwa majina unayojitambulisha?
Ni Bernard Bagaya, petit leader au Uvira Visionnaire, ndio anaongea.
Okay, kitu ambacho nitaka tujue, maana wewe ni raia ambaye upo kwenye mji wa Uvira na unajua hali ambayo ilipo. Unaonaje hii hali? Je, mawazo yako wewe kama mwananchi wa Uvira ambaye unaipenda nchi yako, kitu gani ambacho unaweza ukaongea kuhusu hali ya leo?
Bwana journalist, nawaza kama ni vitu vya kushangaza sana kwa sababu tulikuwa naona wana Gasita kumtuma hapa, tulikuwa naona kama ni nyoka inatuingilia mnyumba, ila leo ndo inazalilika zaidi kama ni nyoka, kwa sababu kuja yake hapa leo nimehesabia au moins 7 morts de plus, batu saba na kuendelea benye banakufa mu morgue, benye bako déjà mu morgue. Donc kwenda kumulomba départ, anaona hii ni occasion déjà ya kuvunja watu migulu, ba blessés hatuwezi tukaseme, bwana journaliste. Donc ni vitu vya kushangaza sana venye vinafanyika hapa Uvira, na hatujui kama ni ile ilimleta hapa ama iko na lengo gani.
Okay, kitu gani ambacho unaweza ukaambia serikali ya nchi yako?
Bwana journaliste, nawaza kwamba Président wa la République ni mzalendo, Fatshi Béton ni mzalendo, ila nawaza kwamba naweza nikumwambia hivi afanye contrôle kwenye entourage yake, bali wote wanamzunguka, apime kwanza kuchekia kidogo, kwa sababu habiko sawa. Effet ya kutumana Gasita hapa haiko kubwema, hapana. Nawaza kama iko na mission yake hapa, labda kujira kurencontrer M23, labda kuingiza M23, ama me lengo haiko mzuri kwa ngambo yetu ya Kongo. Naweza nikaomba gouvernement yetu Gasita kwanza atoke hapa, et puis ndo gouvernement ifanye contrôle mu armée, kwa sababu sisi hapa Uvira hatutaki kila général ndo akuya hapa, kwa sababu hapa tuko ku ligne de front na ligne de front hakuwezi kuingia mhalifu, hatuwezi muitikia. Memema yeye Gasita ndo banampatishia opération, banampatishia renseignement. Bwana journaliste, ile haiwezekani na haieleweki. Omweke gisa aliua watu leo na kesho ataua wengine na kesho yake ataua wengine, kwa sababu ile damu ni yeye alimwanga, ataendelea kuimwanga mpaka pale kwa ambapo tutafika kulengo Gasita. Départ ya Gasita ndio tunalomba tu, atulombe wengine kitu. Na osinda kosoa watu wenye wako nasema se tunalomba départ ya Gasita kwa sababu ni Mnyarwanda, haiko vile. Atulombi départ ya Gasita kwa sababu ni Mnyarwanda, ila tunamuomba départ kwa sababu ni mhalifu. Parmi watu walizaka céder Bukavu, yeye ndo alikuwa chef d'opération comme 33e région, yeye ndo alikuwa tena d'opération encore chargé na renseignement. Anakuya tena hapa ukifanya vile vile alifanya Bukavu. Repli stratégique yake yenye alifanyaka ilikuwa ni ya kufaire tomber Bukavu. Donc kama ndo vilimleta hapa, hatutaitika. Gouvernement congolais ifanye contrôle na itutoe huyu mtu hapa. Kama ni kutuua, ataendelea kutuua, mais kama iko hapa juu ya population, kama naye pekasha déclarer kutoka, lakini viki alikuwa mlengo lengo yatimia, yajisikia kutoka hapa.
Okay.
Sisi ni non violence, non violence, non violence. Sisi mu principe yetu ya Rastafarisme hapa mu territoire ya Uvira ni tuko na trois principes, tunasema non violence, non violence, non violence. Damu zenye zishamwangika ni mingi, souffrance yenye ishapita ni mingi. Tungipenda gouvernement itusikie basi, sie barasta, damu isimwangike tena.